Ndio maana kama mnakumbuka kama mwanzoni kabisa nikasema wazi kabisa tupo katika ulimwengu wa propaganda, na kwa kuwa vita ambavyo vinaendelea hivi, nikasema wazi kabisa hauwezi kufahamu sana ukweli wa kile ambacho kinaendelea sasa hivi ulimwenguni. Pengine ukweli utakuja kufahamika baada ya miaka 5 au baada ya miaka 10 baadaye ndio tutafahamu ukweli kabisa juu ya vita ambavyo vinaendelea na mambo mengi ambayo yanaendelea huko duniani. Na kikubwa zaidi mtakumbuka pia hata kipindi Saddam Hussein ananyongwa kama sikosei tarehe 31 mwezi Disemba kuamkia mwaka 2007, watu wengi tulikuwa tufahamu kwa nini wanamnyonga Saddam Hussein, kwa nini wanaisakama Iraki. Lakini unakumbuka miaka 4 5 baadaye tukaja basi tukafahamu ukweli halisi wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapo nchini Iraq. Na utakumbuka pia vile vile mwaka 2009 zilivyoanza vuguvugu, wingu jeusi katika mataifa ya Kiarabu, katika ulimwengu wa Kiislamu, tukashuhudia mabadiliko huko Tunisia, mabadiliko huko Liberia, mabadiliko huko wapi, huko Algeria, mabadiliko huko nchini Misri, mabadiliko huko nchini Syria, na baadaye mabadiliko akaja mpaka nchini Libya, ambao mwisho wa siku yakaja yakaondoka na hayati Colonel Muammar Gaddafi. Hatukujua nini shida, lakini ukiangalia ni wazi kwamba hata kinachoendelea nchini Ukraine huwezi kujua leo. Sasa baadaye tukaja tukashangaa ushindi wa Donald Trump anaingia madarakani. Trump ashindi, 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 anaenda, anaenda, mwisho wa siku Trump akaja akaingia madarakani katika mazingira ambayo yalikuwa ni ya kutatanisha kidogo, mazingira mashaka mashaka nchini Marekani. Lakini baadaye kidogo tukapata taarifa, tafiti zikaja kwamba hapana, Trump hakushinda. Trump hakushinda uchaguzi wa Marekani, isipokuwa Trump alisaidiwa na aliyekuwa alisaidiwa na Urusi kushinda uchaguzi huo nchini Marekani. Na kipindi hicho Barack Obama ndo anamaliza maliza muda wake. Barack mtoto wa Obama ndo naye vile vile akawa anaondoka madarakani. Basi nakumbuka wazi kwamba aliyekuwa mkurugenzi wa nyakati hizo wa FBI basi akaanza taratibu sana kutafuta taarifa kwamba je, ni kweli Donald Trump alisaidiwa kuingia ikulu au kuna mambo mengine mengine. Na utafiti kuja kwamba James Comey akaja na utafiti wake na ripoti ya kwamba ni kweli Trump alisaidiwa na baadhi ya majasusi, alisaidiwa na Urusi kushinda uchaguzi mkuu uliofanyika kama sikosei mwaka 2015 usiku wa kuamkia mwaka 2000 basi na 16. Sasa mambo mengi huwezi kufahamu leo wala kesho, na utakumbuka pia mapema kabisa mwaka 2008 mpaka 2010 kipindi cha Angela Merkel, huyu aliyekuwa kansela wa Ujerumani ambaye aliongoza Ujerumani kwa miaka isiyopungua 16 kwa mafanikio makubwa sana. Namzungumzia kansela Angela Merkel, ambao Merkel ni jina la upande wa mume wake, japo aliachana naye, lakini aliendelea kutumia jina hilo kwa miaka mingi na mpaka leo tunamfahamu kama kansela Angela Merkel. Ile Merkel ni jina la nani? Ni jina la mume wake ambaye alikuwa na kama sikosea ameachana naye, lakini aliendelea kutumia jina hilo la mume wake kwa kipindi kirefu na mpaka sasa hivi anafahamika hivyo. Sasa taarifa pia zikaja zikavuja vile vile. Japo safari hii aliyevujisha taarifa alikuwa ni Edward Snowden ambaye mpaka sasa hivi Marekani anamtafuta. Marekani anamtafuta kwa udi na uvumba Edward Snowden kwa malengo ya kwamba anatakiwa akafunguliwe mashtaka ya kuvujisha taarifa za siri za Pentagon miaka hiyo. Na Snowden hakuwa mvivu, alisema wazi ya kwamba Marekani amekuwa akifuatilia mawasiliano ya viongozi wa Umoja wa Ulaya. Marekani amekuwa akifuatilia mawasiliano ya viongozi wa Umoja wa Ulaya. Amekuwa akihack mchongo wa Umoja wa Ulaya. Na taarifa hizi zilivyovuja, basi Snowden akaanza kutafutwa kwa udi na uvumba kwa kosa la kuvujisha siri za Pentagon, siri za Marekani. Na kidogo tu basi uhusiano wa Marekani na Umoja wa Ulaya uliyumba, lakini baadaye wakasema hapana, ni mambo ya uongo, sio kweli, Snowden amevujisha makusudi. Lakini Snowden akimbilia Ulaya, akimbia huko wapi? Huko Urusi, na baadaye akaomba hifadhi kwa mataifa zaidi ya 80, ili mradi tu basi asije akakamatwa akatiwa nguvuni na serikali ya Marekani. Hata hivyo wamekaa pale katika uwanja wa Moscow kwa miaka mingi sana, kama sio mwaka mzima basi miaka miwili. Na sasa hivi utakumbuka mwaka 2022 mwezi wa 5 ama sio mwezi wa 8, basi Edward Snowden alipewa uraia wa Urusi moja kwa moja. Kwa sasa hivi Snowden ni raia wa Urusi. Marekani hawezi kumkamata tena. Na Snowden alikuwa anafanya kazi kwenye kitengo cha FBI kama sikosei, kama kitengo cha CIA. Na hata hivyo basi baadaye kidogo, na tunafahamu wazi kwamba Marekani sio mtu wa kumwamini kabisa. Unapojenga urafiki na Marekani uwe makini sana, na ndio maana kama sikosei ni Ayatollah Khamenei, kiongozi mkuu wa Irani, ama kama sio yeye basi ni rais wa Irani, aliwahi kusema kwamba kumwamini Marekani inahitaji kidogo uwe na chembe chembe za ukichaa, ama uwe kichaa, ama uwe na upunguani kidogo, usimwamini hata kidogo. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba tukashuhudia pia ndani ya mwaka jana pia 2022 ni kwamba Trump ikasemekana Trump amekutwa na nyaraka za siri ambazo hakupaswa kuwa nazo. Trump alikutwa na nyaraka za siri nyumbani kwake. Wakaenda pia wakazichukua nyaraka hizo, lakini pia baadaye Trump akasema kwamba sio mimi tu peke yake, kama mnasema mimi na nyaraka za siri sawa, je, vipi kuhusu Barack Obama? Kama mnasema mimi na nyaraka za siri sawa, je, vipi kuhusu George Bush? Je, vipi kuhusu viongozi wengine? Ikasemekana wazi kwamba viongozi wetu wa mwanzo wa Marekani walioondoka ikulu na nyaraka za siri. Basi msako wa kumsaka nyani ngedere ya poni, na viongozi wakubwa wote waliowahi kuongoza ndani ya ikulu wa Marekani wakaamrishwa kwamba warudishe nyaraka zozote zile za siri. Tukaona pia msako ukafanyika kwa Barack Obama, tukaona pia msako ukafanyika kwa Mike Pompeo, msako ukafanyika pia kwa Joe Biden mwenyewe, msako ukaendelea kufanyika kwa Trump, wakakutwa na nyaraka za siri na baadaye nyaraka hizo zikarudishwa ndani ya ikulu ya Marekani, ndani ya Pentagon. Lakini hata hivyo hii haijazuia bado, tukaona wazi kabisa hata kipindi mwaka 2010 na 11 mpaka mwaka 2015 tufahamu ya kwamba kuna nyaraka za siri pia zilivuja. Zilivuja pamoja na emails nyingi za mwanamama Bi Hillary Clinton. Ilisadikika alikuwa ana emails zaidi ya 3,000 ambaye alikuwa anazitumia kwa matumizi yake binafsi kipindi hicho, na email na document ambazo ni wao wanaziita ni highly classified documents. Mwanamama Hillary Clinton ni moja ya kashfa kubwa sana ambayo ilimpelekea pengine na kushindwa kwenye uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2016 15 kwenda 2016, na nafasi hiyo akachukua bwenyenye Donald Trump. Na imekuwa ni kawaida pia kwa Marekani, baada ya muda fulani taarifa zinavuja, baada ya muda fulani hizi classified information, classified document za Pentagon zimekuwa zikivuja na dunia kufahamu ukweli. Lakini wakati mwingine pia fahamuni tu ya kwamba tupo katika ulimwengu wa propaganda. Sio kila taarifa unaosikia imevuja ya Marekani ni kweli. Mambo mengine huwa ni mambo tu ya uongo uongo, ni fake information, kwa sio za kuziamini sana. Taarifa zingine za uongo, za michongo michongo, ili mradi tu basi dunia iwe na tension huku na kule, kuharibu huku kujenga kule. Ni kawaida kwa taarifa za Marekani kuvuja. Na niseme wazi kwamba aliyemsaidia mmoja mwanasayansi nguli kabisa duniani, namzungumzia nani huyu? Albert Einstein. Aliyemsaidia Albert Einstein kutoroka nchini Ujerumani na baadaye kwenda nchini Marekani ni CIA. Marekani ndo aliyemsaidia Albert Einstein kutoroka kwenye mikono ya mbabe na wa kivita mtata, namzungumzia Adolf Hitler. Sababu Adolf Hitler na Paul na nani, Adolf Hitler na Joseph Paul Goebbels walitangaza kwamba Albert Einstein akamatwe akiwa hai au akamatwe akiwa amekufa.
Waliomsaidia Einstein kukimbia Ujerumani na kukimbilia Marekani ni CIA, ni Marekani wenyewe. Lakini pia vile vile Wamarekani walikuwa bado hawamwamini Einstein. Hawamwamini Einstein. Na mwaka 1958 Albert Einstein alipokuja kuaga dunia, taarifa zikaja kwamba kumbe CIA na FBI walikuwa wanamfuatilia Albert Einstein kwa miaka zaidi ya 20, kwamba walikuwa hawamwamini amini, walihisi pengine pia huenda akawa ni moja ya maagent ambao wametumwa na Adolf Hitler. Kumbe mtu ni mtu tu safi, amekimbia sekeseke la Adolf Hitler, la Nazism na fascism, kaona aje tu Marekani. Lakini Marekani walikuwa wanamfuatilia Albert Einstein kwa miaka 20 baadaye. Kwa ni kawaida ya Marekani kuwafuatilia baadhi ya viongozi ambao ni marafiki zao. Na sasa hizi highly classified documents ambazo zimekuwa zikivuja bila idhini ama bila ruhusa ya Pentagon wenyewe ama bila idhini ya serikali ya Marekani, zimekuwa zikivujishwa kwa miaka mingi. Na ndio maana ukiangalia pia vile vile hata mwaka jana, mwaka juzi, miaka 5 iliyopita kama sio 6 iliyopita, aliyekuwa mmiliki wa WikiLeaks, namzungumzia Julian Assange. Julian Assange alipata nafasi pia ya kuvujisha document ama nyaraka wanasema nyingi zaidi ya 10,000 kutoka ndani ya serikali ya Marekani, zaidi ya 10,000. Na moja ya document ambayo alivujisha ni mambo, ni ushetani, ni mauaji yaliyofanywa na jeshi la Marekani katika vita vya Iraq vya 2001, 2003 mpaka 2006, ya kwamba alivujisha taarifa nyingi sana, unyama ambao ulikuwa unafanywa na jeshi la Marekani huko nchini Iraq. Na mwisho wa siku Julian Assange naye taarifa hizi alizipata kutoka katika mmoja wa wanajeshi ambao walikuwepo nchini Iraq, ndo walivujisha taarifa hizi zikavuja zikata mpaka kwa WikiLeaks. Kumbuka WikiLeaks kwa ni mtandao ambao ulianzishwa na Julian Assange. Lakini naye Julian Assange inasemekana naye pia alikuwa akishirikiana na baadhi ya majasusi wa KGB kupata taarifa nyeti za Pentagon kipindi hicho. Na mpaka leo Julian Assange amehukumiwa maisha huko nchini Uingereza. Kwa asili ni mtu wa Australia. Hata hivyo anatafutwa kwa udi na uvumba na serikali ya Marekani kwa kosa la kuvujisha taarifa highly classified documents za Marekani. Miaka yote hiyo anatafutwa vibaya mno Julian Assange. Na Julian Assange pia anatafutwa, pia anasadikika pia alimsaidia sana Trump kwa kipindi anapambana kuingia madarakani miaka hiyo ya mwaka 2014, 15, 16 mpaka mwaka 2017. Sasa taarifa zingine zimevuja, taarifa za siri zimeendelea kuvuja ambazo semekana wazi kwamba mtu aliyevujisha taarifa hizo anafahamika kama Monica. Sasa hatuwezi jua Monica ni yeye au sio yeye, ama Monica ni jina tu ambalo limetumika, ama ni nani mhusika mkuu aita Monica OG. Ndo inasemekana alivujisha taarifa hizo, na taarifa hizi hazikuvujia kwenye mitandao mingine, si wapi, si Facebook, si Twitter, si Instagram, hapana. Taarifa hizi zilivujishwa katika pages, katika link ambazo zinajihusisha na mambo ya magame haya, video games na nini, ndiko zilikopatikana. Na mtu aliyevujisha ni jina la Monica. Lakini je, Monica ni yeye au kuna mtu mwingine nyuma ya pazia? Sasa kuna ambazo kwamba hapana, huenda taarifa hizi zimevujishwa na Anonymous, wale mahakazi maarufu, mahakazi hatari zaidi duniani, the Anonymous ambao wako nchini Marekani. Lakini pia bado taarifa hizi hazijakamilika. Lakini twende sasa tukafahamu taarifa za siri ambazo zimevujishwa na zimevuja kutoka ndani ya Pentagon zinazungumzia kuhusu nini.
Ndio maana kama